Chakula maarufu sana duniani na ni maarufu zaidi kwa Waislamu kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani huwa ni kianzio cha kufuturu, chakula awali ambacho mtu hukitia kinywani kwake baada tu ya kukaa muda mrefu bila kunywa na kula. Kufuturu kwa tende ni jambo lenye faida kubwa kama alivyohimiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfungaji anatakiwa afungue kwa tende au maji, alafu aswali magharib na baada hapo aendelee kula. Na hapo ndipo tunaposema kukata swaumu na kula futari. Hata kwenye hadithi iliyotolewa na Anas radhiallahu anhu ameelezea kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifungua kwa tende mbichi zilizokomaa, yani tende freshi, kabla ya kuswali magharib. Kama hizo hazikuwepo, alifungua kwa tende zilizoiva na kukauka, yani tende mbivu. Na kama hizo hazikuwepo, alikunywa mafunda machache ya maji. Hadithi hii imepokelewa na Tirmidhi na Abu Daud. Pamoja na kuwa tende huwa na ladha tamu na nzuri mdomoni, lakini kisayansi pia limethibitika kusheheni madini na vitamini lukuki, hivyo kuwa na faida nyingi kiafya. Mfanyabiashara wa tende jijini Zanzibar aelezea upatikanaji wa tende na gharama zake.
Hali ya biashara sasa hivi sio nzuri sana, ni ya kawaida tu, ila tofauti na zamani. Sio nzuri sana ila sio mbaya.
Swala la bei ukitofautisha mwaka jana na mwaka huu katika Ramadhani hii, bei imekaje?
Bei ni kutokana na maelewano ya mteja tu, kama ukimpunguzia haya, ila bei inayojulikana bei tende kilo 6,000, ila akilia 5,000 unamuuzia, sio mbaya.
Na wateja wako ni watu wa aina gani hasa ambao wanakuja kununua tende hizi?
Wote design zote tu, wa kike wa kiume wote sawa, wazee kwa kina mama kwa watoto wote nawauzia.
Hebu nipe faida mojawapo ya tende ambazo unaziuza wewe hapa katika mwili wa binadamu au kivyovyote vile.
Aha, hii hapa hususan ni moja moja. Ni hususan ni tende ambayo watu wanaipenda sana kwa sababu ni sio ngumu sana na sio laini sana, ni saizi ya kati. Kwa hiyo mtu yoyote yule anakula. Alafu sukari yake kidogo.
Vile vile nishukuru Mungu tu, riziki kidogo kidogo tunapata, lakini sasa hivi mauzo yamepungua kulingana na hali yenyewe ya sasa hivi la janga ile la corona. Kwa hiyo imekuwa tofauti na miaka mingine jinsi ilivyokuwa. Na kwa sababu tayari tende hizi kwa mazingira haya Unguja ni chakula. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niseme namshukuru Mungu, kidogo kidogo napata ile riziki yangu na watu wanakula, lakini imekuwa tofauti kwa kweli na miaka mingine. Kwa hiyo ni changamoto sana ya hili janga ambalo limejitokeza. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sitakuwa na mengi zaidi. Kwa kweli.
Je, swala la bei ukitofautisha na mwaka jana, Ramadhani ya mwaka huu, bei imekuwaje?
Kweli bei bado ni zile zile. Isipokuwa tu kama miaka minne kupita ndio tende ilikuwa bei rahisi kidogo, inafikia kilo shilingi 4000, watu wananunua 3500 mpaka 2200 kipindi hicho kilo ilifika. Lakini mpaka sasa hivi baada ya miaka minne kupita, sasa hivi tende yake bado kilo ya tende iko vile vile shilingi 6000, haijapungua wala haijazidi. Sasa hivi kama tende hii makoroma sasa hivi kidogo bei iko juu, iko shilingi 7000. Na tuwezi kujua ni nini, na kama ilivyokuwa ada tu, kile ikifika Ramadhani basi matajiri ambao tutakwenda kuwanunulia huko biashara wao wanapandisha kutuambia kwamba sasa hivi ushuru umepanda na nini, hata kama hujapanda. Kwa hiyo sasa nikajua sababu ni nini. Kwa hiyo sisi tukinunua kule bei hali kidogo, na sisi kidogo lazima tuuze bei hali ili na sisi tupate chochote. Kama ukiuza bei rahisi kule, si lazima tushusha bei rahisi, lakini kila siku wakitangazia kwamba tende wauze bei rahisi, lakini bado nauza bei hali. Kwa hiyo mimi siwezi nikajua. Kwa hiyo tende kilo shilingi 6000.
Naam. Wateja wako hasa ni watu wa aina gani?
Wateja wangu huwa ni mchanganyiko wa nje na wa ndani na hasa wa humu humu, lakini vile vile wanalalamika kwamba bei ni kubwa. Wengine watakuja tutamtajia bei ya kilo bei gani, shilingi 6000, basi wakati mwingine anaondoka anasema huko mitaani sisi tununua bei rahisi kilo shilingi 4000, shilingi 5000. Sasa siwezi jua kwamba inakuwa vipi.
Tunathamini maoni yako mtazamaji wa KTV TZ Online. Tuandikie chini ya video hii kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.